Zanzibar kufikia kuinua uchumi wake kwa kutumia uzalishaji kupitia bahari, inapaswa kuingiza juhudi za uzalishaji zaidi licha ya mwani ambao umeajiri watu wengi visiwani humo. Ila inapaswa kwa sasa kujikita katika ufugaji wa samaki hasa aina ya jodari, kaa na majongoo ambao kwa sasa huingiza kipato kikubwa katika soko la dunia. Kwa upande wa uzalishaji kupitia ufugaji wa samaki bado Zanzibar haijafanya vyema. Licha ya kuwa inazalisha vifaranga, bado hamasa inahitajika kwa wanajamii ili kufikia uchumi, huku ikizingatiwa Zanzibar imezungukwa na bahari. Mradi wa kilimo na ufugaji baharini unaofadhiliwa na Shirika la Chakula Duniani FAO umeelezwa kusaidia sana kuhamasisha matumizi bora ya mazao ya bahari na kuendeleza kilimo na ufugaji baharini.
Kwa upande wetu yatatusaidia sana kama tukisisitiza uchumi wa bahari. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa wananchi wajizatiti katika masuala haya na wajitoe muhanga, kwa sababu swali la uchumi wa bahari ni jipya kwetu, lakini lina mafanikio au lina mwelekeo mzuri.
Dr. Narman Jidawi ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa samaki na mazao ya bahari. Anasema taasisi yake ipo katika jitihada za kufikia maeneo mbalimbali kufanya utafiti ili kuhakikisha kuwa bahari inatumika kuinua uchumi na kuingiza kipato kwa wananchi.
Ufugaji wa samaki viumbe baharini tunashiriki sana katika kuangalia maeneo gani ambayo kwa hivi sasa yanataka au yanaweza kufugwa nani hawa majongoo, kwa sababu hilo ndio kitu cha mwanzo ambacho kinataka kufugwa. Kwa hivyo tushaanza utafiti, tumekwenda Pemba na Unguja na tumeangalia maeneo gani kutokana na maelezo yao wenyewe wavuvi na jamii. Tushaona kama maeneo 24 hivi ambayo ikianzwa huo mchakato basi maeneo hayo yataanza kufugwa au majongoo.
Huku mwakilishi wa Shirika la Chakula Duniani FAO Ana Menezes amepongeza serikali kwa kuamua kuingia katika mradi huo ambao utasaidia kuondokana na kilimo cha mwani, bali ufugaji wa samaki baharini ni sehemu muhimu ya kuinua uchumi, na kupitia FAO wataendelea kutoa elimu na kuwezesha masuala mbalimbali.
Products like sea cucumber.
Serikali ya Zanzibar imeamua kuja na kitu muhimu sana kwa kuja na wazo la kuendeleza mazao ya bahari. Hii itasaidia kuinua uchumi, ufugaji wa samaki aina ya mwatiko, majongoo na kaa itasaidia kufikia soko la dunia.
Sea cucumber.
Warsha hiyo ya siku mbili inayotafakari namna kuendesha mradi huo imewashirikisha wadau mbalimbali kutoka serikali na taasisi binafsi. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.